Safi kabisa bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu kwenye kikapu cha siasa. Ni kipi ambacho Raila Odinga by the way aliweza kukosea taifa la Kenya? Kitu hicho najua nikiketi chini nikijiuliza huwa nakosa jawabu. Ni kipi ambacho Raila Odinga aliweza kukosea taifa la Kenya? Wacha nikuambie hivi. Kuna ushahidi fulani hapa umeweza kutolewa jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kunyang'anywa ushindi wake kipindi ambapo alikuwa anauliza kura za uchaguzi. Na ndio nauliza ni kipi ambacho Raila Odinga aliweza kukosea taifa la Kenya ambapo yeye huwa akishinda uchaguzi anapokonywa ule uchaguzi kutoka ama anapokonywa ule ushindi kutoka mkononi mwake. Yaani mpaka uchaguzi ameona hivi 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 ameweza kushinda, lakini huwa anapokonywa. Kuna aliyekuwa kamishina hapa wa tume ya uchaguzi hapa nchini ameweza kusema kwamba sitaki niwafiche, baba aliweza kuibuka mshindi, na hivyo basi yule ambaye alikuwa ni chairperson wa ECK wakati huo aliweza kubadilisha matokeo na kuweza kumtangaza Mwai Kibaki. The same as baba aliweza kushinda mwaka 2012, 13, yani 17 pamoja na 22, lakini wale ambao ni chairpersons wa tume ya uchaguzi wanafanya nini? Wanahongwa alafu wanamnyang'anya Raila Odinga ushindi wake. Ni kitu gani hichi ambacho Raila Odinga yeye aliweza kukosea taifa la Kenya aweze akapewa ushindi wake ili aweze kuongoza taifa la Kenya? Tusemezane tu kweli, kwa sababu let me tell you Maina, unaona hata hichi ambacho kiliweza kutendeka mwaka 2022, just give it time. So unaona sasa hivi waliweza kufurahia, oh, Raila Odinga hajaweza kutangazwa mshindi, William Samoei Ruto aliweza kuibuka mshindi, aliweza kushinda kihalali. Mara wa Martha Koome akasema kwamba Ruto aliweza kushinda kihalali. Just give it time. The Lord that we worship, just give it time. Wataanza kusemana wao wenyewe. Unanielewa mtazamaji wangu? Si Wafula Chebukati aliweza kudanganywa akaibia babu ushindi? Si Martha Koome aliweza kuhongwa? Si juzi hivi tumekuwa tukiona habari ambazo zilisambaa kwamba huyu women rep wa kaunti ya Uasin Gishu yeye ndiye aliweza kuhusika kusafirisha mamilioni kuelekea kwa tume ya judiciary ili kuweza kuhakikisha kwamba Ruto anatangazwa mshindi. Just give it time. Some 1 year, 2 years from now wataanza kusemezana. Hapa hivi mtazamaji wangu, nataka niweze kukuelezea ushahidi ambao umeweza kutolewa na aliyekuwa kamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini ambaye ameweza kueleza jinsi ambavyo Odinga aliweza kunyang'anywa ushindi wake. Na sasa nashangaa anatuambia sasa hivi Raila aliweza kunyang'anywa ushindi wake kipindi ambapo it's too late. Hatuwezi tukasaidia. Yaani mpaka baba wakati mwingine unajua na keti chini kama mimi mwenyewe shabiki ndio naumia hivi. What about mzee Raila Odinga kipindi ambapo anaketi chini anajiuliza, kwani mimi niliweza kukosea wapi? Nashinda uchaguzi sitangazwi kama mshindi. Sikiliza mtazamaji wangu, Raila beat Kibaki hands down in 2007, ex-election official reveals. Nataka niweze kukuelezea mtazamaji wangu, alafu hizi habari ambazo zimeweza kutolewa na huyu kamishna wa tume ya uchaguzi ya ECK wakati ule wa 2007 uweze kuambatanisha na uchaguzi wa mwaka 2022 uweze kuniambia. Just give it time. Watasemezana wao wenyewe, watasemana wao wenyewe. Haki ya Mungu, wacha Raila atulie tu. Na ndio maana unajua baba huwa anajua kwamba ameshinda uchaguzi, na ndio maana anataka servers ziweze kufunguliwa, lakini serikali ya Bwana Ruto haitaki kufungua server. Unanielewa? Sikiliza. Opposition chief leader Raila Odinga defeated former President Mwai Kibaki in the controversial 2007 presidential election whose results plunged the country into chaos. A former election official has revealed, the Star can reveal. Yani huyu ambaye alikuwa ni kamishna wa tume ya uchaguzi ambaye sasa hivi ni nominated senator, by the way, what you don't know, ambaye ni nominated senator Ambaye alikuwa kipindi hicho kamishna wa tume ya uchaguzi ya ECK ameweza kueleza baba aliweza kunyang'anywa ushindi wake, na alikuwa anayazungumza haya akiyaelezea kituo cha The Star hapa nchini cha newspaper, akiwaambia kwamba hata sasa hivi niko na evidence kwa nyumba yangu ambayo inaonyesha kwamba Mheshimiwa Odinga aliweza kuibuka mshindi, lakini hatujui ni wapi baba aliweza kukosea mpaka ananyang'anywa ushindi wake. Nominated Senator Hamida Kibwana, a former official at the now defunct Electoral Commission of Kenya, ECK, told the Star in an interview the results were grossly manipulated in favor of Kibaki. Raila has often said the election was stolen from him. Baba, unajua ukisikia kitu ambacho baba anasema, be sure it's 100% sure. Be sure it's 100% sure. Jinsi ambavyo baba amekuwa akisema kwamba uchaguzi wake, unajua 2012 of course aliweza kukubali alishindwa na bwana Kenyatta, lakini 2017 kitu ambacho baba aliweza kuona mkononi hivi ameshinda, akakataa, akafikisha mahakamani. Maraga akaona kwamba huyu mzee ako na evidence, akatupilia ule uchaguzi mbali. Unanielewa? Lakini intention ya baba ilikuwa ni Chebukati aweze kuondolewa katika ile tume ya IEBC, lakini Chebukati hakuondolewa. Chebukati akaendelea kuhudumu mpaka mwaka 2022, mahala ambapo aliweza kuharibu uchaguzi kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2022 kama uchaguzi wa mwaka 2017, baba alikuwa ameona ushindi kwa mkono, akaweza kunyang'anywa. Ndio nakuambia tupeane wakati, haiwezi kapita hata miaka miwili, wataanza kusemana wao wenyewe. The lawmaker revealed how ECK chairman Samuel Kivuitu, now deceased, yani aliweza kufariki, was subdued and intimidated to declare Kibaki the winner. At least 1,300 people were killed. Hiyo tuachane nayo, tunaelewa yale machafuko ambayo yaliweza kutokea mwaka 2007. Na unaona kwamba huyu ambaye ni seneta mteule sasa hivi Bi Kibwana anasema kwamba Samuel Kivuitu aliweza kutishiwa aweze kumtangaza bwana Kibaki mshindi. The same as sasa, wachana na Samuel Kivuitu kutishiwa, Chebukati mwenye aliweza kuongwa mwaka 2017, uchaguzi wa mwaka 2017, pesa zile ambazo aliweza kuongwa hazikumtosha. Mwaka 2022 akaweza kuongwa kitita kingine. Unaniona mtazamaji wangu, kitita ambacho aliweza kukitia kibindoni na kuweza kumtangaza bwana William Samoei Ruto kuwa mshindi. I really felt sad about what my country went through in 2007 because I really know what happened. I was there. I was working under Kivuitu, Hamida told The Star. During the 2007 27th December elections, Hamida was the returning officer for Kasarani constituency in Nairobi. She claimed to have also been a national coordinator of all the returning officers across the country during elections. The senator disclosed that in a genuine tallying compiled by the returning officer after their attempts to salvage the situation failed, the ODM candidate floored Kibaki. It was Raila Amolo Odinga who won the election, Hamida said. Hamida alikuwa ni National Election Coordinator. Kwa hivyo National Election Coordinator huwa anafanya katika ile tume ya uchaguzi kule ndani, anaelewa takwimu, kila kitu. Akajaribu kusema kwamba baba ndiye ameshinda, ameshinda, akaambiwa wewe ukitaka kuendelea kuishi kimya kimya. The same as Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya walijaribu kuokoa ushindi wa baba, lakini kutokana na kwamba Wafula Chebukati, ule mwingine Boya na Mulu waliweza kuhongwa, na kutokana kwamba na mahakama ilikuwa upande wao, wakaweza kumtangaza William Samoei Ruto mshindi. Na ndio nakuambia, unaona Wafula Chebukati, unaona Boya Mulu, sijui ni Boya na yule mwingine Mulu, wapewa wakati hao watu watatu, utashtukia tu wameanza kukimbia kimbia hapa na hapa, interviews wanasema kwamba baba aliweza kuibuka mshindi.
Unakumbuka Issack Hassan juzi tu, ilikuwa ni mwezi wa ngapi, kipindi ambapo maandamano yalikuwa michache hapa, Issack Hassan aliweza kusimama na kuweza kusema kwamba mwaka 2012 baba aliweza kuibuka mshindi, lakini pesa zikatembea tembea, pesa zikatembea tembea, baba akanyang'anywa ushindi. Na kuambia hata hao akina Wafula Chebukati wapee muda. Sikiliza mtazamaji wangu, they changed the results. I was there. It's just too painful to remember the exact figures, but I think in my house I still have all the results, she added. Huyu ambaye ni seneta sasa hivi mteule anasema kwamba kwa nyumba yake sasa hivi venye tunaongea yuko na zile kura za mwaka 2007 na anaweza kazitoa aonyeshe kwamba baba ndiye aliweza kuibuka mshindi. Unanielewa? In an integral account, Hamida revealed that the results were doctored at the National Tallying Center in Nairobi before Kivuitu was coerced and intimidated to announce them. I remember at one time looking at the results and seeing the results that we had handed over were not the same results that were being announced, Hamida recalled, fighting back tears. Unaona? Yaani mpaka huyu Hamida analia. Lakini sasa kipindi hichi analia, kipindi kile cha zamani cha mwaka 2007 angehitajika aweze kukuja atoe ushahidi, angejificha. At least hao akina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi waliweza kujitokeza kujaribu kuongea hapa na pale, lakini kutokana na kwamba William Samoei Ruto alikuwa ameshaongana pesa kubwa, ikabidi akaweza kutangazwa mshindi. Ndio nakuambia mtazamaji wangu, tusiende stori nyingi. Haya mambo yote ambayo Hamida ameweza kuyazungumza, tusiende stori nyingi mtazamaji wangu. Hii kitu yote nimekwisha ipitia, wacha nikufanyie kitu ambacho kinaitwa mukhtasari, ufupisho. Anasema kwamba baba kwa wakati wote amekuwa akishinda uchaguzi. Ni vile unakuta kwamba yule ambaye wanabishana naye katika uchaguzi huo, unakuta kwamba ashaweka mizizi kule ndani, ashaungana pesa. Sasa matokeo huwa yanafanywa nini? Matokeo huwa yanabadilishwa. The same as uliweza kusikia Irene, Juliana Cherera, not Irene, Juliana Cherera akieleza kwamba yeye alikuwa anasimamia maswala na teknolojia katika upande wa Bomas of Kenya. Alikuwa anasimamia ile jinsi ambavyo matokeo yalikuwa yanapakiwa kwa kile kiwambo, ile televisheni ambayo ilikuwa upande wa Bomas of Kenya. Anasema kwamba ilipofika Friday ile televisheni kazima, kwa sababu ile televisheni Wakenya walikuwa wanafuata kule waweze kuona matokeo yameweza kufika wapi. Unanielewa? Lakini kufika Friday televisheni kazima, kwenda kuuliza Wafula Chebukati anamwambia unanisumbua, ishara kwamba Chebukati, Hussein Marijani Hussein pamoja na wenzake walikuwa wanajua cha kufanya. Na ndio nakuambia mtazamaji wangu, ama nakuuliza hivi, kwani baba aliweza kukosea nini ili taifa la Kenya? I'm 100% sure hata servers za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC sasa hivi ziweze kufunguliwa, tutapata kwamba baba ndiye aliweza kuibuka mshindi. 100% sure. Take this to the bank. Baba ndiye aliweza kuibuka mshindi. Na ndio maana hata upande wa Bomas of Kenya, kipindi ambapo wanaenda wanazungumza masuala ya bipartisan talks, ikifika swala la kufunguliwa kwa server wanakataa, kwa sababu wanajua kila ambacho kiko ndani, kwa sababu taifa la Kenya halijawahi andaa uchaguzi ambao ni wa haki na huru. Unanielewa? Na ndio maana hawataki kufungua servers. Na ndio maana Wafula Chebukati kipindi ambapo aliweza kuitwa aweze kuelezea mbele ya bipartisan talks jinsi ambavyo aliweza kuconduct uchaguzi, alishindwa cha kwenda kusema, na ndio maana akaweza kujificha. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe uko na imani kwamba ile servers, zile servers za tume ya uchaguzi na mipaka zikifunguliwa, uko na imani kwamba baba ataweza kupatikana ndiye aliweza kushinda? Mimi niko na imani, lakini je, wewe? Kwa sababu ukiweza kuangalia mwaka 2007 ndio huyu hapa kamishena ambaye ni senator sasa hivi ameweza kujitokeza na kuweza kuelezea, amemwaga mtama kila kitu. Amesema kwamba baba aliweza kunyang'anywa ushindi, na akaelezea kwamba hakuna uchaguzi ambao baba ameweza kushindwa, anashinda ananyang'anywa. Sema nasi, Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.